Mambo manne ambayo hutakiwi kumwambia mtu yeyote kabisa. Kwa siku ya leo utakwenda kuyaangalia mambo manne ambayo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yeyote hata kama unamwamini kwa kiasi gani. Asilimia kubwa watu wamejikuta wakiishi kwenye maisha ya majuto kwa sababu kuna vitu waliwaambia watu na wale watu mwisho wa siku wakaja wakageuka kuwa ni maadui. Leo nitakwenda kukuambia mambo haya manne, lakini kabla hatujaendelea nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie, awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na watu wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo manne ambayo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yote hata kama unamwamini. Jambo la kwanza, mipango na malengo yako ya baadaye. Hili ni jambo la msingi sana ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yote. Usimwambie mtu yote juu ya mipango na malengo yako ya baadaye. Sio kila mmoja anaweza akafurahia mipango yako na malengo yako. Hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue. Hutakiwi kabisa kumwambia mtu malengo yako ya baadaye. Asilimia kubwa ya watu baada ya kuambia watu malengo yao wakajikuta yale malengo yao yamekufa kabisa, na wengine wakakuta yale malengo yao yule mtu aliyomwambia ndio amegeuka kuwa adui wa kushambulia yale malengo, amegeuka kuwa adui wa kuzuia yale malengo yasitimie. Hili ni jambo la msingi sana ambalo hutakiwi kumwambia mtu yeyote hata kama unamwamini kwa kiasi gani. Usimwambie mtu yeyote juu ya malengo yako ya baadaye, kwa sababu mtu huyo huyo ambao unamwambia anaweza akabadilika saa yote. Kuna msemo unasema people always change, maana yake watu kila siku wanabadilika. Hili ni jambo la msingi sana. Usimwamini mtu wala usimwambie mtu yote juu ya malengo yako ya baadaye. Ukisoma Biblia utaona habari za Yusufu. Yusufu alikuwa na ndugu zake, lakini wale ndugu zake walitaka kumwangamiza kwa sababu ya ndoto alizokuwa anaziota. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 5 hadi wa 24 imeandikwa, nukuu, Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zilininamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo ni salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan.
Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Reubeni akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Umeona, tunajifunza hapa Yusufu alikuwa ana tabia ya kuambia watu ndoto alizokuwa anaziota, zile ndoto ambazo ilikuwa ndo hatima yake aliyokuwa anaiota. Alikuwa ana tabia ya kuambia ndugu zake, lakini baada ya kuambia ndugu zake, wale ndugu zake wakageuka wakamchukia sana Yusufu, wakataka kumuua na kumwangamiza kabisa. Hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue. Hutakiwi kabisa kumwambia mtu juu ya malengo yako au ndoto zako za baadaye. Asilimia kubwa huyo mtu ambaye unamwambia anaweza akageuka akawa adui wa hatima yako, anaweza akageuka akawa adui wa maisha yako, anaweza akageuka akawa muuaji wa ndoto zako. Asilimia kubwa ya watu baada ya kushare au kumwambia kitu, anaweza kuua ndoto zako kwa kukatisha tamaa na kuambia haiwezekani. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulifahamu. Hutakiwi kabisa kumwambia mtu mipango na malengo yako ya baadaye, kwa sababu mtu huyo anaweza akageuka akawa kizuizi. Lakini jambo la pili ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yote, usimwambie mtu yoyote juu ya udhaifu na mapungufu yako binafsi. Hutakiwi kabisa kumwambia mtu juu ya udhaifu wako na mapungufu yako binafsi. Asilimia kubwa ya watu baada ya kuambia watu madhaifu yao, wale watu waligeuka wakatumia madhaifu yao kama fimbo ya kuwapigia. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulitambue. Hutakiwi kabisa kumwambia mtu madhaifu yako na mapungufu yako binafsi, kwa sababu mtu anaweza akatumia madhaifu yako na mapungufu yako akatumia kama fimbo ya kukupigia. Lakini pia kuna watu unaweza kumwambia madhaifu yako akaanza kuyasambaza kwa watu. Asilimia kubwa watu wamejikuta wakiishi maisha majuto kwa sababu waliwahi kuambia watu madhaifu yao, na wale watu wakachukua madhaifu yao na kuanza kuyasambaza kwa watu. Alimwambia mtu mmoja, baadaye anakuja kukuta madhaifu yake watu wote wanayafahamu. Hili ni jambo ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yote. Lakini jambo la tatu, usimwambie mtu yote siri ya mafanikio yako. Hili ni jambo la msingi sana ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yote siri ya mafanikio yako. Wapo watu wakijua siri ya mafanikio yako ndio chanzo cha kukuangamiza kabisa. Ukisoma Biblia utamwona Delila alipojua siri ya nguvu za Samsoni alimwangamiza kabisa. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kumwambia mtu siri ya mafanikio yako. Kuna wengine wanapojua kile kisima cha wewe ambacho unakitumia kufanikiwa, wengine watakwenda kuweka mawe, watatupa mawe kwenye kile kisima ili usifanikiwe. Wengine watageuka kuwa vikwazo au vizuizi kwenye yale mafanikio yako. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kumwambia mtu siri ya mafanikio yako. Usitakiwi kabisa kumwambia mtu siri unafanyaje mpaka unafanikiwa, umepita wapi, kwa sababu mwingine anaweza akawa anataka kujua kwa lengo la kutaka kukuangamiza kabisa na asimame kama kizuizi. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kumwambia siri ya mafanikio yako. Lakini jambo la nne, usiwaeleze watu mambo ya ndani ya familia yako. Sio lazima uyasambaze mambo ya ndani ya kwenye familia yako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiwaambia watu mambo ya ndani ya familia, na mwisho wa siku wale watu ambao walikuwa wanashirikishwa wanageuka kuwa maadui na kuleta mafarakano juu ya hiyo familia. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kuambia watu mambo ya ndani ya familia yako. Haya ni mambo manne ambayo hutakiwi kabisa kumwambia mtu yote. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.